Akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu.
Ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia amesahau wingi wa ustahimilivu wake na neema yake, usitambua kwamba wema Mungu akuvuta ili upate kutubu.
Yes. Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe na Kasaka.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba neema ya Mungu yatuvuta tupate kutubu.
Ndiyo. Ehe.
Kabisa.
Mungu amekuvuta wewe ili upate kutubu, kwa sababu Mungu hapendezwi na watu wenye kutenda maovu, kwa sababu Mungu hapendi mtu hata mmoja apotee.
Kabisa. Hapendezi. Kabisa.
Ndio maana anavuta ili upate kutubu.
Ndio.
Sasa somo linasema acha kuchezea neema uliyopewa. Neema ni nini? Neema ni wakati ambao mwanadamu alionao katika uso wa dunia hii.
Kabisa.
Acha kuchezea neema ambayo Bwana amekupatia.
Kabisa.
Amen.
Unayo neema ya kuishi ambayo inaweza kufanya wewe ukaamua maisha yako ya mbeleni yatakapokuwa.
Mm. Kabisa.
Hii neema ulionayo ya kuishi yapaswa itumie vizuri.
Uitumie vizuri.
Uache kuchezea neema uzima ambayo umepatiwa, maana kuna wengine neema hawana kabisa.
Kabisa. Ndio.
Hii neema ya uzima hawana kabisa. Wewe unapumua, wengine hawawezi hata kupumua.
Amen. Yes.
Kabisa.
Unaweza kutembea lakini wengine hawawezi.
Kabisa kabisa.
Unaweza kuongea lakini wengine hawawezi.
Hawawezi.
Kabisa.
Umepatiwa neema lakini unaidharau.
Ni neema tu.
Ile neema uliyopewa unachukulia kuwa ni mzamzaha, lakini nini lengo la Mungu kuweka hiyo neema?
Aha.
Ni kutaka wewe upate kutubu.
Yes. Kutubu.
Anataka wewe uishi kulingana na maagizo yake.
Urekebishe njia zako.
Anataka urekebishe njia zako, anataka kuonyeshe mapito yako, lakini kwa sababu ya moyo wako mgumu, kwa sababu ya moyo wako mgumu, hauna hata haja ya toba, wajifanyia akiba iharibikayo.
Yes. Mm. Kwa sababu moyo mgumu hauna hata haja ya toba. Ehe. Kabisa.
Sikiliza mwana wa Kasaka, hii neema uliyopewa wapaswa mshukuru Mungu.
Sikiliza mwana wa Mungu. Neema uliopewa. Yes.
Mshukuru Mungu kwa neema ambayo umepatiwa.
Tunapaswa kumshukuru Mungu. Ndiyo.
Hii neema uliyopatiwa wapaswa mshukuru Mungu, kwa maana ukiangalia ni wengi mno wamekufa, maana ukiangalia wengi wamekumbwa na matatizo, lakini wewe hujakumbwa.
Hii neema inapaswa tumshukuru Mungu. Yes. Ni wengi ukiangalia, wengi wamekumbana na matatizo, lakini we bado.
Ni kwa nini umeachwa?
Ni kwa nini umeachwa?
Si kwamba una nguvu sana, si kwamba una pesa sana, si kwamba ni maarufu, si kwamba una chochote kile, bali ni kwa upendo wa Mungu, bali kwa neema ya Mungu ambayo imeweka mbele yako.
Hapana. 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 Ni kwa ajili ya upendo wa Mungu. Ni neema ya Bwana Yesu ambayo iko mbele yako.
Ni Mungu ameachilia neema yake, neema ya uzima amekupatia wewe, lakini wewe kwa moyo wako mgumu umekaidi na kufuata maagizo ya mwili, umekaidi na kufuata maagizo ya dunia hii, hata usimgeukie Mungu aliyekuumba, ukamsahau kabisa Bwana aliyekuumba, ukafuata kuabudu yasiyofaa.
Yes. Yeah. Mm. Walakini wewe. Wehe. Ndiyo. Ndiyo. Umekaidi. Ah, ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Ah, ndiyo.
Lakini kumbuka Bwana amekupatia neema.
Kumbuka Bwana siku moja.
Kumbuka siku moja utaondoka.
Ndiyo.
Hii neema uliyopewa itakata.
Hii neema uliyopewa. Ehe.
Sasa tumeacha neema na tulishakata.
Ndiyo. Ndiyo.
Nini namaanisha?
Ndiyo.
Sikiliza wewe, ipo limiti ya neema, ipo limiti.
Sikiliza. Ipo limiti ya neema. Ehe.
Usitegemea kwamba neema utakuwa nayo mpaka utakapokufa.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Neema unayo leo hiyo, wakati ukifa neema unaipoteza.
Yes. Ndiyo. Ndiyo, unapoteza.
Maana yake atakayekilia aje, neema itakuwa imepotea, itakuwa imepoteza neema.
Kabisa kabisa. Unapoteza. Yes.
Kwa maana kiwango cha neema uliyopatiwa ukukitumia vizuri, wakati unapokufa unakuwa umevuka ile laini ya neema.
Ah! Ndiyo. Ndiyo. Unakuwa umevuka hiyo neema.
Wakati unapokuwa unaishi ndio muda mzuri wa wewe kuitumia neema vizuri, lakini maadamu leo amekengeuka,
Aha. Ndiyo muda mzuri kuitumia neema vizuri. Aha. Ndiyo.
Amekengeuka.
amekengeuka,
Amekengeuka.
Amekengeuka.
amekuwa gaidi,
Amekuwa gaidi.
Kabisa.
amekuwa gaidi,
Amekuwa gaidi.
Amekuwa gaidi.
hafuati Mungu aliye hai,
Yes.
Kabisa.
anafuata mambo ya machukizo,
Ndio.
Ah!
anafuata mambo ya dhambi,
Kabisa.
Kabisa.
anafuata tamaa za mwili,
Ndiyo.
Kabisa.
anatafuta kujenga majumba,
Mm.
Ndio.
anatafuta kununua magari, anatafuta maarufu
Mhm. Ehe.
Kabisa.
baada ya kumtafuta Mungu,
Ndio.
Badala ya kumtafuta Mungu.
badala ya kumtafuta Mungu,
Baada ya kutafuta Mungu.
Badala ya kumtafuta Mungu.
badala ya kumtafuta Mungu anatafuta vitu viharibikavyo.
Badala ya kumtafuta Mungu. Ndiyo.
Kabisa.
Lakini neema ya Mungu haikutuagiza tufanye hayo.
Neema ya Mungu. Ah, ni kweli.
Kabisa.
Neema ya Mungu ilitupasa sisi tufanye mpendezayo Bwana,
Mhm. Ndiyo.
Kabisa.
Ah.
kwa maana wakati wa kuandaa maisha yako mbele ni Unapokuwa unaishi
Mm.
Kabisa.
katika uso wa dunia,
Ndio.
Katika uso wa dunia.
sikiliza wewe, maisha yako ya mbele yanaandaliwa leo, maisha yako ya kesho yanaandaliwa leo.
Sikiliza. Maisha yako ya mbele yanaandaliwa leo. Kabisa.
Unapotezea maisha, unapotezea maisha na kuchezea neema,
Unapochezea maisha, aha,
Na kuichezea kumbuka kwamba utakapokufa.
basi kumbuka kwamba utakapokufa hiyo neema yako utakuwa umepoteza,
neema yako.
Kabisa.
utalia na kujuta, kwa sababu neema ulitumia vibaya.
Kabisa.
Maandiko yanatuasa tusitumie neema vibaya.
Kabisa.
Maandiko yanatutaka tutumie neema vizuri, lakini na watu wanaotumia neema vibaya, basi watahukumiwa kwa wakosa.
Yanatutaka. Kabisa.
Watu wanasema kwamba Yesu Kristo alimaliza yote, hatuna haja ya kuomba.
Kabisa.
Lakini sikiliza, wewe siomba, wafanye dhambi mbele za Mungu, maana kutokuomba maanake ni ugaidi, maanake ni kiburi, ni ukaidi, hautaki kunyenyekea.
Sikiliza. Fanya dhambi. Kabisa. Ni kiburi. Kabisa. Ni ukaidi. Kabisa.
Maandiko amesema ombeni kila siku, wala msichoke.
Amesema. Kabisa. Msichoke.
Lakini Ukristo wa leo, lakini mwanadamu wa leo katika siku moja hana hata nusu saa, hana hata saa moja kumwabudu Bwana. Muda wote anashughulikia mambo ya mwili yaharibikayo, lakini neema ya Mungu hakutuagiza tufanye hayo. Neema ya Mungu ituagiza tuwafanye yote yanayopendeza Bwana. Neema ya Mungu inatuwezesha kuhubiri Injili, lakini Mkristo wa leo hata Injili hawezi kuhubiri. Lakini kumbuka Bwana amesema kwamba nendeni ulimwenguni kote mkafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, wote msihubiri Injili, basi wapasa mgeuke na kumkimbilia Kristo, maana mafanya ambayo Bwana akuagiza, awafanya ambavyo Bwana hapendezwi na mambo hayo.
Kabisa. Kabisa. Amen.
Neema ya Bwana haiko namna hiyo. Neema ya Mungu yapasa tuitumie vizuri katika siku zote na mambo yote.
Kabisa. Kabisa.
Unatumia neema vibaya, mafanya dhambi.
Wafanya dhambi.
Hii neema uliyo nayo ukiichezea itakugharimu mbele.
Ukiichezea.
Hii neema uliyo nayo ukiichezea itakugharimu mbele, itakugharimu wewe, ambapo hata hautaweza hata kulipia hiyo gharama, maana ni gharama kubwa mno kwa kutumia neema vibaya.
Kabisa. Itakugharimu. Kabisa. Kabisa.
Maana sikiliza, Bwana Yesu Kristo aliacha enzi akaja ulimwenguni ili kusudi mimi na wewe tupate kupona, ili kusudi mimi na wewe tupate ondoleo la dhambi. Akakubali mateso yote ili mimi na wewe tuokoke. Akubali mateso yote ili mimi na wewe tuwe na uzima. Lakini wewe mwanadamu, lakini wewe mwanadamu wa leo, lakini mwanadamu wa leo haukumbuki hata thamani yake. Wewe mwanadamu wa leo, wewe neema ambayo anatupatia, wewe penda bado alitupatia sisi, wewe penda alionyesha kwetu, hata hauone gharama, hauone uchungu. Hebu fikiria, kama singekuwa Bwana Yesu Kristo leo hii tungekuwa wapi? Wapi tungekuwa leo? Tungekuwa wapi leo? Unaishi hivi leo kwa sababu Yesu Kristo. Unafanya yote hayo kwa sababu Yesu Kristo. Unakuwa vinalika kwa sababu Bwana bado anakuhudumia, kwa sababu Bwana bado anaachilia mkono wake juu yako. Kama kitoa mkono wake juu yako, ndio ulinzi wako juu yako. Mwanadamu wa leo, huna kitu chochote cha kusemea, huna kitu chochote cha kuringia. Unaringa leo kwa sababu Bwana Yesu Kristo bado yuko kazini. Unaringa leo kwa sababu Yesu Kristo, hata kama mkataa, lakini sikiliza, mambo tunayotenda ni kwa sababu Yesu Kristo, ni kwa sababu ya Bwana Yesu Kristo. Ile neema aliyotupatia, kama unatumia vibaya, wewe mwanadamu wa leo, kama unatumia vibaya, basi geuka ukatumia vizuri. Neema ya Mungu yatupasa tufanye matendo yote ambayo yakumpendeza Bwana. Unatenda matendo maovu, basi utumia neema vibaya. Unatumia neema ya Mungu vile isivyotakiwa. Utumia neema ya Mungu vile ambavyo Bwana hakutuagiza. Ile neema ya Kristo uliyopata usitumie katika dhambi. Ile neema ya Kristo uliyopata itumie katika kutenda mema, itumie katika kutenda mambo ya haki. Maana sikiliza wewe, katika siku isiyojua, kama vile maandiko yanavyosema katika kitabu cha Thesalonike ya kwanza ile sura ya 5 na mstari wa 3 kwamba kati za nipo kuna.
Ambapo utakuwa ni wakati wa kupoteza kwako, utakuwa ni wakati wa kupoteza. Wakati umepewa sasa ili upate kutubu, wakati umepewa sasa ili upate kumlingana Bwana. Ukichezea neema, siku moja utaililia, utatamani hata sekunde duniani, utatamani hata uje kulipia gharama ambayo ulipoteza, utatamani hata uje kulipia zile sekunde ulizopoteza, utatamani sana uje katika uso wa dunia, utatamani mno, kwa sababu neema ya Bwana ulitumia vibaya. Neema ya uzima uliyokuwa nayo uliichezea. Maandiko yanasema tusichezee neema. Neema umepewa leo mwana Kasaka, neema umepatiwa ya uzima, neema iko juu yako wewe. Usitende mambo maovu, usitumie vibaya, ukatumie vizuri ile neema ya Bwana, maana itakusaidia. Walakini kutumia vibaya.